Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akilitaja jina hili la Ahlus Sunnati wal Jamaa, yaqul albid'ah maqrunatun bil furqa was sunnah maqrunatun bil jamaa, fayuqalu ahlus sunnati wal jamaa kama yuqalu ahlul bid'ati wal furqa. Sheikhul Islam katika kitabu chake Al-Istiqama anasema albid'atu maqrunatun bil furqa, bid'a imekutanishwa na furqa, mfarakano. Bid'a imekutanishwa na mfarakano. Maana ya kauli hii ni kwamba watu wa bid'a ndio walioleta mfarakano katika dini. Albid'a maqrunatun bil furqa, bid'a inakutanishwa na furqa, ina maana kwamba bid'a ndio iloleta mfarakano. Asli ya dini ni watu wako katika sunna, watu wote wako katika sunna. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, hakukuwa na mubtadi, hakukuwa na mzushi katika wao, wote walikuwa ni watu wa sunna. Zilipokuja hizi bid'a baada alquruni almufaddala, ndipo ikatokea furqa baina ya Waislamu. Idhan albid'atu maqrunatun bilfurqa kama anna sunnata maqrunatun biljamaa. Sunna imekutanishwa na jamaa. Watu wa sunna wanakuwa ni jamaa moja, hakuna jamaat. Watu wa sunna wa kweli, watu wa sunna wa kweli wanakuwa ni jamaa moja, hakuna jamaat mukhtalifa wala mutaaddida, jamaa moja tu. As-sunnatu maqrunatun bil jamaa. Idhan yuqalu ahlu sunnati wal jamaa kama yuqalu ahlu albid'ati wal furqa. Wanaitwa hawa ahlu sunnati wal jamaa kwa sababu wanafuata sunna, wanashikamana na sunna, wanashikamana na njia hii aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kadhalika wako jamaa, kundi moja la Waislamu, wako kundi moja la Waislamu, hawako kwamba wana makundi mengine. Idhan ahlu sunnati wal jamaa kama yuqalu ahlu albid'a wal furqa. Watu wa bid'a na mfarakano na kuleta furqa katika dini ni hao watu wa bid'a, lakini ilikuwa hakuna furqa hizi zilizopo sasa hivi katika Waislamu. Sasa hivi Waislamu wamefarikiana katika kila upande. Sasa jambo kina nani walioleta hivi? Watu wa bid'a. Watu wa bid'a ndio walioleta mfarakano huu, sio watu wa sunna walioleta mfarakano huu.